Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Uamuzi wa Maulidi Mtulia kujivua ubunge na wanachama haujakishtua chama chake cha CUF. Badala yake kimesema bado wengine wawili ambao kingependa waondoke haraka. Hilo limesemwa na katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye anaongoza upande wa mmojawapo kati ya mbili zilizokinzana. Upande mwingine unaongozwa na Profesa Ibrahim Lipumba. Lakini upande wa Profesa Lipumba unasema unatafakari uamuzi huu wa Mtulia ambaye amekuwa mbunge wa pili kujivua wanachama. Wakati sakata hilo la kuhamahama vyama likipamba moto, aliyekuwa naibu waziri wa afya, ajira na maendeleo ya vijana wa serikali ya awamu ya 4 Makongoro Mahanga amesema amekuwa akifuatwa na watu tofauti ambao pengine hawafahamiani wakimshawishi arudi CCM, lakini amesema kamwe hawezi kuondoka Chadema. Hamahama ya wanasiasa imesababisha baadhi ya kata kufanya uchaguzi mdogo kujaza nafasi zilizoachwa wazi na madiwani waliohamia CCM, huku jimbo moja likitarajiwa kupata mbunge mpya Januari 13, na sasa Kinondoni imekuwa wazi baada ya Mtulia kujiuzulu hiyo majuzi. Hayo yakielezwa na mwenyekiti wa CUF anayetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Lipumba, amesema wanatafakari uamuzi wa Mtulia kujivua wanachama ghafla. Hata hivyo, naibu katibu mkuu wa CUF Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui amesema Mtulia ni mmoja wa wabunge watatu wanaomuunga mkono Profesa Lipumba. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha kwamba unabofya kitufe cha subscribe, una like na kucomment.